Mungu ni mwema, tumefika salama kwa kituo chetu cha mchezo toka Tanga kuja hapa sehemu husika. Kwa majina Joseph Lazaro, mwalimu msaidizi Coastal Union. Mechi yetu ya kesho kubwa, tunataka kuanzia pale ambapo tumeishia. Ina maana na sisi tunataka kuweka historia kwa timu ambayo haijafungwa, sisi kuwa wa kwanza kuwapotezea mchezo wa kwanza kesho. Pili, kutoka sehemu ambayo tupo ambayo si salama sana kukaa kwenye sehemu salama. Na timu yetu tutakapocheza tutacheza na timu gani? Moja kwa moja tunawaheshimu ambao tunacheza nao, kwani wana watu ambao wanaweza wakaamua mechi kutokana na ubora waliokuwa nao wachezaji wetu. Tutawaheshimu, lakini tumekuja kupambana na Yanga, kucheza kutaka pointi tatu. Kama nilivyokuwa nimeongea, kukaa sehemu salama hapa tulipo si salama sana. Ikiwa wao pia wananyang'anyia ubingwa, je, sisi hapa tulipo? Kwa hiyo tumekuja kucheza na Yanga, lakini wategemee wanacheza timu gani, sio kama tulivyoanza ligi.
Mwalimu amemaliza na tunawakaribisheni sasa kumuuliza maswali
Coach, nikiangalia katika msimamo, najaribu kuangalia macheza na timu ambayo imefunga zaidi ya magoli 40 kwenye msimamo wa ligi. Kwenye mechi zao wamefunga idadi kubwa ya magoli hasa pia kwenye uwanja wao wa nyumbani. Ukiangalia nyinyi mmefunga mabao 20, mmeruhusu mabao 26, mna negative 6. Mnacheza na timu ambayo imefunga magoli mengi. Pengine safu yako ya ulinzi imejipanga vipi kuwazuia Yanga ambao tunaamini kesho watakuwa na jambo lao kubwa kutokana na takwimu zenu zilivyo, inaleta wasiwasi kidogo. Mnawaambia nini mashabiki wa timu yao jinsi ilivyo?
Hebu rudia tena, samahani.
kwa kifupi, kwa kifupi.
Ukiangalia katika msimamo timu yenu imeruhusu mabao mengi sana ya kufungwa kuliko ya kufunga, na mnacheza na timu ambayo imefunga mabao mengi sana na mko ugenini. Umejipanga vipi kuhakikisha safu yako ulinzi inawazuia Yanga?
Asante mwanahabari. Kwanza ondoa neno ugenini, si tumeshinda ugenini, unajua mwanahabari, na kesho tunashinda vile vile ugenini tena. Kufungwa magoli mengi, tunaweza mkafungwa 4-5, lakini sisi ndio tumechukua pointi tatu katika mchezo huo. Kwa hiyo kufungwa magoli mengi tofauti na kupoteza mchezo, sio? Alafu nishaongea toka mwanzo, tutacheza na timu gani? Tunajua Yanga, tutacheza na timu ambao wachezaji wao wanaweza wakaamua mchezo muda wote. Kwa hiyo tutacheza kwa tahadhari sisi, sio kwa uoga. Tutacheza kwa tahadhari, tutacheza na Yanga ili hayo magoli yasiingie kama unavyotegemea wewe au ulivyosema wewe hapo.
Asante mwalimu. Swali la pili.
Mwalimu, mmefanya vizuri katika michezo yenu mitano ya mwisho, kadhalika pia kwa Young Africans vivyo hivyo, na mnaingia katika mchezo huu mkiwa kama ulivyoeleza kwamba tamaa yenu ni kwenda kupata matokeo mazuri ili kuhakikisha mnajiweka kwenye nafasi nzuri. Mnaingia na tahadhari gani kukutana na timu ambayo inawatazama ninyi kama sehemu ya kutangaza ubingwa?
Mwanahabari, labda nitakuwa narudia au utakuwa rudia kuuliza maswali yako. Nasemaje? Sisi tutaanzia pale tulipoishia, ndugu mwanahabari. Ina maana rekodi yote na sisi hatuwezi kuiharibu. Hatujafungwa mechi tano mfululizo. Tumetoka draw hiyo moja kama wanafuatilia. Na nikasema tena, sisi walimu hatutaki pesa, tunataka sifa, na sisi tuwe timu ya kwanza kupotezea nafasi kuwafunga Yanga kesho, kitu ambacho kinawezekana. Pili au tatu, kutoka sehemu ilipo si salama kukaa kwenye sehemu salama. Tutaingia kesho kwa tahadhari. Narudia, mjomba alisema tumefungwa magoli mengi, kuanzia tulipoishia magoli yameshapungua, na kesho tutakuwa na tahadhari kubwa sana tu, kwa sababu sisi tumeangalia sana Yanga kuliko kutuangalia sisi. Kwa hiyo tumewajua wao kuliko wanavyotujua sisi hapa.
Swali la tatu na la mwisho kwa mwalimu.
Na kocha, kipindi hiki Coast imeaminika kwamba ni timu ambayo huwa inazalisha vipaji na kuviuza. Sasa kipindi hiki kuelekea mwisho wa ligi, wachezaji wengi huwa wanaonyesha uwezo wao binafsi ili kujitangaza kwenye soko. Labda umewaandaaje kuelekea mchezo wa kesho ambao pengine wengi wao huwa watacheza kwa ajili tu ya kutaka kujitangaza kuliko kucheza kama timu?
Asante sana bwana habari. Kubwa tu mchezo wa kesho sisi tunaingia kucheza na Yanga. Hatuchezi kwa kumwambia wewe funga magoli mengi ili ununuliwe ende Yanga. Hapana. Wala hatuchezi kesho kumkabasi Mayele au nani, hapana.
Ni Coast na Yanga, sio Coast na Mayele au Coast na Feitoto, hapana. Kama kununuliwa mtu hawezi kununuliwa kwa mechi moja tu. Japokuwa wenzetu ndio wanavyofanya, ukimfunga Simba wa Yanga basi umekuwa mchezaji wa Yanga wa Simba. Hapana, tunaingia sisi tunacheza na Yanga kesho. Hatuji kumuuza mchezaji pale sisi.
Mwalimu, nitashukuru kama utaniruhusu swali moja la ziada hata matatu.
Hata matatu.
Karibu.
Kocha, una namna ambavyo unazungumza, lakini nitakukumbusha kwamba ulipoteza mbele ya Yanga wao wa nyumbani Mkwakwani pale. Nini ambacho kinakupa uhakika na kujinasibu kwamba lazima na nyinyi muharibu rekodi ambayo Yanga wamekuja nayo tangu msimu umeanza ligi?
Asante sana mwanahabari bwana. Sisi tumefungwa na Yanga mechi za awali mno. Naomba unisikize kwa makini kidogo. Mechi za awali mno. Sasa mpaka Yanga sasa hivi tunakwenda, sisi tunakwenda, tushawajua wapi uzuri wao na ubaya wao. Hatuwezi kwa kisasi, lazima turudishe kisasi, hapana. Nasema tumewasoma Yanga. Kufungwa kesho pia itakuwa ni matokeo ya mchezo, lakini hatuwezi kuruhusu kufungwa tena mara ya pili. Itakuwa ni mara ya pili. Sasa kesho sisi tutarudishia na sisi kwa sababu tushawasoma Yanga. Na mechi ya tatu tutamalizia kule unakojua tena.
Mwalimu, watumie ujumbe mashabiki wa Coastal Union.
Sisi kama Coast, watu wenzetu ambao wa 12 ni washabiki wetu. Kusema kweli, toka tumekuwa nao hawajatuangusha. Watu tunakokwenda wao maskini wapo. Chachu yao kubwa sana. Sasa wanafanya vingi hapo, ukiona watu pale Kigoma kinapigwa, hamasa kubwa. Sisi tupo kwa ajili yao. Tutajitoa kwa ajili yao. Wategemea kushinda kesho. Na wategemea ushindi.